Kaunti ya Embu. Wazazi waliofika shuleni hapo mwendo wa saa 1:30 asubuhi kwa mkutano walipata malango ya shule yamefungwa na kuambiwa walikuwa wamechelewa waje Alhamisi ijayo, tukio lililozua ghadhabu. Mweni Mwema ana maelezo zaidi.
Hivi karibuni kisa cha mwalimu mkuu katika kaunti ya Kakamega kuwadhalilisha walimu kwa kuchelewa siku ya kufungua kiliibua hisia tofauti katika taifa. Leo hii ni wazazi wamedhalilishwa kwa kuchelewa katika mkutano na kufungiwa nje ya shule ya msingi ya Urban katika mji wa Embu. Wazazi waliofadhaika walisema kwamba hawakutumiwa barua yoyote rasmi ya kuagiza mkutano huo kama ilivyokubaliwa. Badala yake walichagua kutuma mwaliko wa maneno kupitia wanafunzi kwamba walitakiwa na mwalimu mkuu kufika leo shuleni na kukumbana na masaibu ya kukataliwa kuingia katika shule hiyo.
Hapa kumekuwa na sinda na ndio tumepanga leo tutaongea. Kama ni mbaya ni mbaya, sisi tutaongea. Wacha tuongee kuharibike. Sababu hapa ni kuna kuenga na kasinda. Mzazi akiongea hakuna mtoto ataishi kwa sinda mzazi akiongea mambo.
Mmoja wa wazazi alisema kwamba ilibidi awache majukumu yake ndiposa aweze kuhudhuria mkutano. Akaongeza kuwa alitakiwa pia kulipa shilingi 1,000 kama ada ambayo hawakuwa bado wamekubaliana nayo.
Kwa nini anatufukuza? Na si mara ya kwanza, hii ni mara ya nne. Anatuita mkutano, anatufungia nje. Mkutano hakuna, endeni mkuja next week.
Kamishna wa eneo la Mashariki Isaiah Nakoru alitaka suala hili kuchunguzwa, akisema kwamba hakuna mzazi anayepaswa kulipia ada katika shule ya msingi. Alisema ni kinyume cha maagizo ya serikali kuwa na mkutano shuleni haswa wakati huu wa COVID-19.
Kataa, hatutaki mkutano wowote ambao unafanyika kwa shule. Kama wanataka kuongea watumie mtandao. Okay, kuna ile inaitwa virtual meetings. Wanaweza kufanya hiyo, lakini sio kuita.